Mtazamaji wa Kipepeo Digital, naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini muda huu niko Central Dar es Salaam. Habari ni kwamba kamanda wa polisi Jumanne Muliro leo ameweza kuzungumza na vyombo vya habari. Kama unavyoona hizo pikipiki na hayo ni magunia ya bangi. Ni majambazi ambayo yameweza kukamatwa wakiwa na kete nyingi. Hizo zote ni silaha, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hizo ni toyo. Hivyo vyote hakuna kitu ambacho ni rasmi, bali ni vitu bandia bandia. Tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari Kamanda Jumanne Muliro kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu.
Maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tarehe 21 Mei tumekuwa tukichunguza jambo hili mwaka huu wa 2024. Jeshi hili la polisi lilikamata baadhi ya watuhumiwa eneo la Kipunguni B Ukonga, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Yahya Hassan au maarufu kwa jina la Cobra, akiwa na wenzake watatu, wakiwa kwanza wanatumia dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pili wakiwa wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unauona mtiririko wa kwanza dawa za kulevya bangi, baada ya hapo kupanga nini cha kufanya. Umekuwa ukiona matukio ya kihalifu ya kikatili ambayo huwezi kufikiri kama ni binadamu. Kwa hiyo unaanza na dawa za kulevya, afu wanaenda kwenye hatua nyingine ya pili. Kundi hilo pia lilikutwa katika hatua hiyo wakiwa pia tayari wamekusanya pistol toy 7, lakini pia bunduki zinazofanana na AK47 toy 2, wakiwa na jambia toy mawili, shoka toy kama sehemu ya maandalizi ya kufanya vitendo vya kihalifu. Unaona mtiririko bangi, afu baadaye vifaa ambavyo ni toy ambavyo huwezi kuamini, baadaye wanaingia kwenye matukio. Matukio haya ni pamoja na matukio mengine ambayo tulikuwa tunayashuhudia, matukio ya kikatili, kwa mfano ya kubaka au kulawiti, ambapo vitu hivi nilivyovitaja vinavyoweza kuwa sehemu ya njama ya kufanya matukio haya makubwa. Jeshi la polisi linaendelea kujikita zaidi katika mtizamo wa kuzuia vitendo vya kihalifu kuliko kusubiri matukio yatokee halafu ndio tuanze kukimbizana na matukio ambayo yanakuwa tayari yametokea. Jumla ya watuhumiwa wengine 13 ambao wamekuwa wakijihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia dawa za kulevya hizi ambazo ni bangi zaidi wamekamatwa, akiwemo mtu anaitwa Hamisi Seif mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Mbondole, na Bosco Bosco mkazi wa Kipunguni wilaya ya Ilala. Watuhumiwa hawa ambao nimewataja katika mtiririko huo wamekutwa wakiwa na puli 531 za bangi, kete 2639 na misokoto zaidi ya 158 ya bangi. Walikuwa tayari wakitumia na wakiwasafirisha zaidi kwa vijana wenzao ambao wamekuwa wakijihusisha na kuvuta bangi ambazo ni sehemu ya dawa za kulevya, na baada ya hapo ndipo wanapata ujasiri wa kwenda kufanya matukio mengine makubwa, swala ambalo polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tumesema hatutoi fursa hata kidogo. Zimekamatwa pia pikipiki mbili ambazo baada ya kuwa wameandaa dawa hizo za kulevya katika mfumo huo wanatumia kusafirishia kwenye vijiwe mbalimbali au maskani ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa usalama barabarani, tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kutofuata sheria za usalama barabarani. Katika eneo hili, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na hatua ya awali ya kutoa elimu, Sasa tunafikiri umefika wakati wa kuwashurutisha baadhi ya watu kuzifuata sheria za usalama barabarani. Na katika hatua hii, baadhi ya wanaokiuka sheria za usalama barabarani wakiwemo.